We have a deficit ya madarasa karibu 500. Tuna changamoto ya barabara za ndani. Hata huo utalii wenyewe una malalamiko kwamba barabara za ndani hizi zimekuwa ni shida. Hata wamebadili jina sasa wanaita African Massage, kwamba ukipanda gari unakuja huku, kabla ya kufika lazima upate masaji ya Kiafrika, na ukitoka vile vile. Sasa nani wa kuleta suluhisho hilo? Ni sisi viongozi. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima tuje na kitu ambacho kitatukutanisha wote pamoja, lakini mwisho wa siku tutakuwa na suluhisho ya matatizo yetu mengi. Kwa hiyo huko ndiko chimbuko la wazo lilipokuja. Na hata kwa mfano ukienda kwenye entertainment, kwenda kumkutanisha mwimbaji wa Bongo Flava wa Zanzibar, sitaki niseme yuko chini, lakini ukimlinganisha yeye na Fireboy kwa mfano, ni takriban dunia mbili tofauti, lakini wanaenda kuimba jukwaa moja. Tayari nao umewainua kama ni wasanii. Wanakwenda kukutana na watu wa idadi hiyo kwa wakati mmoja wa mchanganyiko. Kwa hiyo huko ndiko linakotoka wazo la kwa nini Zanzibar Seafood Festival.
Tunafahamu kwamba kwa hapa visiwani Zanzibar na hata Tanzania bara, utalii unachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la nchi yetu. Tunafahamu pia kwenye statistics, kwenye takwimu inaonyesha kwamba asilimia 80 ya fedha za kigeni katika hazina ya serikali zinatokana na sekta hii ya utalii. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tumejipanga vyema kutoa suluhisho la huduma za kifedha kwa kuwa na mifumo bora zaidi ya ubadilishaji fedha, na tumeimarisha biashara ya kadi ambayo itawezesha watalii kutohangaika wanapotaka kufanya malipo mbalimbali kwa huduma ambazo watakuwa wanazihitaji kama watalii wanapokuwa hapa Zanzibar na sehemu zingine.
Ni tamasha la kipekee sana, litaleta mapinduzi makubwa sana ya tasnia nzima ya sanaa pamoja na burudani pamoja na mambo mengine mengi ambayo yatahusiana katika tamasha hili la Zanzibar Seafood Festival. Nachukua fursa hii pia kuwaomba Wazanzibari kuungana na sisi timu ya uratibu kuwa mabalozi wazuri wa tamasha hili, kulitangaza na kukaribisha wageni wengine